Wanjala Joram 76, 282 valid votes cast, 7 rejected ballots. Kakuta Industrial 103.
Kama kuna mtu yeyote ambaye anataka kufanya ukora au ujanja, vile tunasikia ati kuna watu ambao hapa wanajiita baba ya fujo. Kama yeye ni baba ya fujo, tutamreduce akuwe babu ya fujo, kwa sababu hatuwezi kukubali mtu kuchezea kaunti yetu. Wananchi wameamua, wananchi wamepiga kura. The mood in the county is so good, people are relieved, they have downloaded and offloaded the nuisance that was around our politics and are waiting for the official announcement that now we have a new governor, we have a new MP in Kanduyi, we have a new MP in Tongaren, and I want to salute our former Secretary General, David Eseli of Tongaren. He has gone public and conceded defeat. And the decent thing people like Wamunyinyi should do is not to engage in cheap and unhelpful guerrilla behavior, but to concede defeat and go home with dignity. Otherwise, he will disgrace himself even more. And the more he disgraces himself, the more he injures his future in the politics of this county and anywhere else. Pia we know in Webuye East, our candidate has fared very well. We have no issues there. And many other places where elections are going on.
Kwa kutupigia kura kwa njia ya amani, na ukiuliza mtu yeyote huku nje wanajua mimi ndiye governor. Tumengoja tu kutangazwa, tumeshinda kila constituency. Na vile mheshimiwa senator amesema, kuna wale bado wanaishi kwa enzi za zamani, hata wanafikiria wataleta sijui ballot boxes. Kura ilimaliziwa kwa polling station hapo, wakati ile ilitangazwa na ilikuwa inatangazwa na watu wamejua. So ukijaribu kuleta ndio kura, ukijaribu kuleta vitu zingine, they are not in law. What was announced at the polling station na agents wetu walikuwa wanapiga picha hiyo form. So we have the results. Ile tunangoja tu ni kwenda county returning officer atangaze wale ambao wameshinda. Kwa hivyo sisi ni kusema asante kwa wananchi wa Bungoma kwa kujibeba kwa njia ya heshima na kwa kutupatia nafasi tena kuja kuwafanyia kazi.
Mimi kile ambacho nataka kuwasihi ni kwamba matokeo tunayajua, na mimi ndio mbunge mteule wa Kanduyi, aambie kila mtu kule nje. Kile tunangojea hapa ni kupewa cheti hapa. Wale ambao wanapanga kule nje kuja kuleta vurugu hapa ili tuharibu zoezi ambalo liko hapa, tumewajua na tumewangojea na tutawapata.